Haleluya. Naomba nikupe kitu ambacho kitakusaidia, okay? Moja ya eneo ambalo watu wengi hawafahamu ni kwamba mahusiano ambayo yapo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ni kwamba ili chochote kifanyike kutoka ulimwengu wa roho kitokee ulimwengu wa mwili, lazima mwanadamu ahusike. Na kama mwanadamu hajahusika, hakuna kitu ambacho ulimwengu wa roho unaweza ukafanya katika ulimwengu wa mwili. Mungu, shetani wanakaa katika ulimwengu wa roho. Sema haleluya. Ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Sasa kuna watu ambao wanafikiri mambo au msaada ule wa Mungu, intervention ya Mungu inatokea tu kwa sababu Mungu kaamua. Kuna kanuni. Amen. Okay, ukisoma vizuri Biblia yako Mathayo 9:37 na kuendelea, Yesu anawaambia kwamba muombeni, muombeni Bwana wa mavuno alete watendakazi kwenye mavuno yake. Maana yake ni nini? Kama hamtaomba hata yeye hawezi kuleta watendakazi. Yaani ni hivi, jambo lolote, huyu Bwana wa mavuno ni Mungu mwenyewe. Sasa jambo lolote ili Mungu alifanye, lazima kuwe na mtu ambaye anaomba. Okay, ujio wa Yesu ni matokeo ya maombi ya watu. Umeelewa? Tunaona pale hekaluni kulikuwa na binti Fanueli yule nadhani na nabii Simon. Wale jamaa walikuwa wana intercede, wanaomba kwa miaka yote kwa ajili ya ujio wa Yesu. Ndio maana baada ya yule nabii kumuona akasema hakika wokovu umetufikia. So alikuwa siku zote anaombea hilo jambo. Nataka nikwambie chochote kile Mungu akitaka kukifanya, huwa anatafuta watu anawapa msukumo wa kile kitu. Alafu akiwapa msukumo wa kile kitu, watu wale wanaanza kukiombea. Kama hakuna mtu ambaye anaomba, hakuna matokeo. Ukikaa ukasema Mungu atafanya, Mungu atafanya. Yeah, yani popote pale ambapo unajua Mungu atafanya, kuna part unatakiwa ku pray part. Nataka nikuonyeshe hicho kitu. Hivyo nadhani kulikuwa na ulazima wakati wa wale wana wa Israeli wanapigana na Waamaleki. Okay, jiulize kwa nini sasa ilikuwa kwamba Musa akinyoosha mkono wake juu, Waisraeli wanawapiga wale Waamaleki, akishusha wanapigwa. Okay, Mungu alishindwa tu kuwapiga bila kufanya hicho kitu? No, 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 no. Lazima ujue utendaji wowote wa ulimwengu wa roho unategemeana na mwanadamu ambaye yupo kwenye ulimwengu wa roho ni nini atafanya. Hakuna pepo litatoka kuzimu tu lije kama hamna mtu ameabudu, ametambika, amezindika. Sema haleluya. Hakuna malaika tu atakuja kama hamna madhabahu, hamna maombi. Madhabahu ya maombi hakuna. Kwa sababu gani? Sisi ndo tulipewa ulimwengu wa mwili. Sisi ndo tunaweza tukaruhusu hizo roho kwa namna yoyote ile. Mapepo ni mengi kwa sababu wanaoabudu miungu, wanaoabudu hayo ufalme wa giza ni wengi. Haleluya. Kila wakati unapoenda kutambika, umefungua mlango wa baadhi ya mapepo kutoka huko kuzimu kuja. Umeyaita. Haleluya. Ndio maana hayapendi kurudi kuzimu. Kuna ambaye anasema hapana, huko tusirudi, kwa sababu anajua kurudi tena huku ambako ndo yako comfortable sio kazi rahisi. Lazima awepo mtu fulani atakayejichanganya, afanye ibada fulani kinyume na Mungu, alafu na mwenyewe apate hiyo neema pia, kwa sababu ni neema. Sijui unanielewa mpaka hapo. Hata mapepo wenyewe hawapendi kuzimu. Wewe kwa nini uishi maisha ya dhambi? Mapepo tu wanakataaga kwenda kurudi kuzimu. Wewe ndugu yangu unakubali vipi? Sema haleluya. Lazima ukatae. Haleluya. Yani mapepo hayapendi kuzimu. Wewe unaishi maisha ya dhambi, unataka kwenda kuwa mzimu huko kuzimu. Haleluya. Hiyo ni hatari. So kama hujafanya lolote, usitegemee Mungu kufanya lolote, kwa sababu hii dunia yenyewe amekupa uitawala. Wewe ndio mtawala. Na Mungu anafuata protocol. Kama mtawala umelala, maana yake hawezi kulazimisha. Mungu anafuata protocol. Mtawala anasema, Bwana kama unanipenda utanisaidia. Hey. Maana yake ni nini? Huyu hayuko serious bado. Anampa condition. Hajui kwamba Mungu hawezi kufanya kama yeye hajaamua kufanya jambo fulani. Why? Mungu ni ulimwengu wa roho. Wewe ni ulimwengu wa mwili. Si kama kuna mtu ananielewa. So lazima uombe. Usipoomba ukakaa tu ukasema lakini Mungu ananiona, ninavyoteseka ananiona. Hata kwenye huo mstari niliotoka kukuambia, kwani Mungu hajui kwamba watenda kazi ni wachache?
Anajua, lakini ili sasa waongezwe, Mungu lazima kuna mtu aombe, alafu Mungu ndo atawaongeza. Kama hakuna wa kuomba, hakuna ongezeko. Haleluya. Haleluya. Hii ni pointi ya muhimu sana ambayo kila mmoja anapaswa aishikilie. Sema haleluya. Karabashanda labakoria masuzebedelia. Thank you Jesus. Asante Yesu. Amen. Sasa baada ya kuwa nimekufundisha hiki kitu, lazima ujue faida ya kuomba, okay? Kama mdomo wote usioomba ni mdomo, ni hatima iliyofungwa. Haleluya. Unakaa unaambiwa muda wa maombi, unafanya tu basi. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hapana, unachofanya ni nini? Hakuna kitu utaona. Unataka mke na uombi. Unataka mme na uombi. My friend, utamuona kwenye ulimwengu wa roho, utamuona kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio shida inaanzia hapo. Kwa sababu unatakiwa umhamishe kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Na hilo jambo ni kwa maombi in Jesus name. Sio, umenielewa mpaka hapo? So ubarikiwe sana. Kwa wale ambao wako Zanzibar, unaweza ukatupigia kwenye 0655 134 105 kwa ajili ya huduma ya Jumapili. Karibu sana madhabahuni. Mungu akubariki. Uwe